Konsesa. Na kuona kwenye ndoto hii roho ndiyo ilikuvamia, na kuna kitu unachofanya hata ukiingia kwenye mahusiano yanakufa, huwezi kuolewa kwa sababu shetani ameamua kutumia mwili wako. Lakini leo Yesu akupe mwili mwingine. Kwa jina la Yesu, come out. Akawe mama wa familia. Mwanangu amka. Wenjo. Unaitwa nani? Hapana, una mtoto? Nataka kuzaa. Hutaki kuzaa? Eh? Simekuuliza una mtoto, umesema huna mtoto. Ilikuwa bahati mbaya. Ndio maana nimekuuliza mtoto. Mtoto wako naona alichukuliwa si kwa mpango wa Mungu, ni adui. Nataka nikurejeshee. Ndio maana umeona nimekuja direct nauliza mtoto. Bwana amekusikia. Haya. Ndani ya mwili wake. Hiyo kamba waliokuwekea nimeikata. Utapata watoto. Mimba hazitaharibika kwa jina la Yesu. Nafsi yako inatumikishwa bila ridhaa yako. Nguvu ya uchawi isitende kazi. Naomba wahudumu kufagia pale. Haya, mwanangu, naomba mkono wako. Leta mkono wako. Mwachie huyu au utaolewa. Natangaza ushindi. Utaolewa na utakuwa na furaha kwa jina la Yesu. Amen. Asante Yesu. Anatumikishwa kwenye nguvu ya kiuchawi. Binti, funguka. Wamepanga kuvuruga maisha yako kwa jina la Yesu. Kwa huru. Haleluya. Naomba watumishi pelekeni huko, nataka niendelee na ratiba zingine. Huyu wanamtumikisha, wamekuwa wakichukua mwili wake, wanamtumikisha.